Basi nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, Penzi Lililokolea Utamu. Mwandishi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya 10. Tulipoishia sehemu ya 9 ni pale tu baada ya tafulani kutokea mara baada ya Maya kufika pale na kuelezwa ukweli na Shedraki kuwa anampenda. Naam, nini kiliendelea? Songa nayo sehemu ya 10. Nura alimwambia Shebi, ikiwa nitagundua kuwa umemtishia Maya ili mradi tu akupende, basi mimi na wewe tutakosana na kupelekea urafiki wetu kuvunjika kabisa. Shebi alimjibu, Nurani, unajua rafiki yangu sikuelewi, naanzaje kumtishia Maya eti sababu nipende? Hata kama ndo kuchanganyikiwa na mapenzi kiasi hicho, siwezi kufanya hivyo bwana. Okay, tusindikie mate wakati wino upo, tusubiri mpaka Maya atakapoweza kuzinduka ili tujue nini tatizo. Shebi aliongea kimoyomoyo, hivi huyu Nurani amechanganyikiwa au? Kama anampenda siaseme tu kuliko uniletea milawama milawama isiyokuwa na maana. Ala, amelogwa au? Shebi alitembea hatua kidogo mpaka sehemu ambapo watu wanakaa kusubiria wagonjwa wao na kumwacha Nurani akiwa amesimama. Akaanza kujiongelesha, unajua huyu Nurani simuelewi kabisa, sijui amewaza nini mpaka kunifikiria hivyo. Wakati huo alikuwa ameshika kipochi cha Maya mkononi mwake. Mara ghafla simu ya Maya iliita. Aliichukua na kuiangalia nani anayempigia. Jina lilikuja limeseviwa Janet, yani yule rafiki yake. Simu iliita lakini Shebi hakuipokea, maana hakuwa anamjua Janet ni nani. Ila simu iliita tena na mwishowe Shebi akaamua kuipokea. Basi ilisikika sauti ya Janet ikiongea,
Maya shogangu, hivi wewe ndo wa kuondoka bila hata kuniaga?
Janet alishangaa kujibiwa na sauti ya kiume ambaye ni Shebi. Sorry Janet, kwa sasa rafiki yako yupo hospitali, maana amepoteza fahamu, hata sijui ni nini tatizo.
Mungu wangu.
Janet aliongea huku akimuuliza,
yupo hospitali gani mimi nije?
Janet, usijali, muda sio mrefu atakuwa sawa.
Hapana, unajua kabisa Maya nimekabidhiwa na mama yake. Yaani aliniona mimi kama dada yake, japo mimi ni mpangaji mwenzake. Ukweli sitaki mama yake aje kunilaumu, maana namheshimu sana mama yake kama mama yangu mzazi.
Okay, sawa, na kutumia anwani na hospitali nilipo.
Sawa, nashukuru sana.
Kwa sababu muda huo Janet alikuwa ndo ametoka kuoga, hakuwa mchafu sana, hivyo akavalia zake nguo na kufuata location aliyotumiwa na Shebi. Haraka haraka alifika hospitalini na kumkuta Shebi akiwa amekaa kwenye benchi. Alionekana na mtu mwingine ambaye alionekana kuwa mwenye mawazo sana. Alimsalimia Shebi japo hakuwa anamjua jina lake ni nani. Nini kimempata ndugu yangu? Maana tangu jana sijamuona machoni mwangu, na vipi anaendeleaje? Janet aliongea maneno hayo kama 10 hivi kinywani mwake bila kutegemea. Usijali Janet, yupo sawa kwa sasa, ashazinduka, ila dokta amesema anahitaji kumpumzisha kidogo. O Mungu wangu, msaidie rafiki yangu apone, maana ndio kila kitu kwangu. Janet alianza kuzunguka zunguka huku na kule, maana hata hamu ya kukaa hakuwa nayo, aliona kama ni mtihani kwake. Shebi aliongea, Shem, jaribu kukaa, rafiki yako atakuwa sawa. Cha kushukuru ni kwamba amefumbua macho. Janet alimuuliza, umeniita nani? Shem au nimesikia vibaya? Shebi aliongea, Mungu wangu, imekuwaje tena nikamuita Shemu huyu? Hapana Janet, utakuwa umesikia vibaya, ndio maana nikakwambia ukae utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Nilikuwa nasema sehemu ukae hapa. Ni kweli ndugu yangu, bora tu nikae hapa niache kuzunguka zunguka, mwisho wa siku nianguke bure na mimi tena nichanganyikiwe. Basi muda ulizidi kusonga mbele. Nurani alikuja kuketi pale huku akimngojea dokta awaite. Baada ya dakika kadhaa hivi waliitwa na dokta kwa ajili ya kwenda kumwangalia mgonjwa, japo walitakiwa waingie wawili, basi kila mmoja alitaka kuingia kwa muda huo.
Ilibidi Shedraki abaki pale nje na kuacha Nurani pamoja na Janeti wakaingia, japo alikuwa na shamsham sana za kutaka kujua hali yake. Alijihisi huenda Maya akawa na hasira kwa sababu yake na kufanya Maya azimie tena baada ya kwenda kumuona. Ilibidi tu atulie pale na kuwasubiri wenzake watoke. Shebi alinyanyuka na kwenda kuchungulia dirishani ili kutaka kujua hali ya Maya anaendeleaje. Alibahatika kumuona usoni mwake ulikuwa umejaa na tabasamu zito sana, japo alikuwa amelala, ila alionekana kutabasamu. Shebi alinyoosha mikono yake juu ishara ya kumshukuru Mungu baada tu ya kumwona Maya akiwa mzima. Aliendelea kukaa pale akiwa anasubiri zamu yake ya kuingia ifike ili akamuone, mwana alikuwa anawaza sana. Huku akiwa anawaza ikifika zamu yake ya kuingia, je, Maya atamuonaje? Baada ya dakika kadhaa hivi kama 5, walitoka wale wawili na kumwacha Maya akiwa amelala chali. Shebi alinyanyuka na kumuuliza Janeti, vipi Maya anaendeleaje? Janeti alimjibu, usiwaze, Maya anaendelea vizuri, ila ndo hivyo hana nguvu mwilini mwake, anatakiwa ongezewe damu, ndio kitu kinachofanya kuzimia. Ila usijali, unaweza kwenda kumuona, ila baada ya kutoka tu tujue ni namna gani tufanye kumsaidia ili aweze kukaa sawa, maana damu bado ni ndogo. Hapana Janet, usiseme hivyo, mimi na imani atakuwa sawa. Kitendo cha Shadraki kupewa ruhusa ya kwenda kumuona Maya Nurani kilimuumiza sana. Alijikuta akitamani kumzuia Shebi asiende kumuona Maya. Naam, unahisi nini kitafuata baada ya Shebi kwenda kumuona Maya? Je, mgonjwa atakuwa salama? Nikwambie tu, hiyo ni sehemu ya 10. Tukutane sehemu ya 11 ina majibu ya swali hilo.